Ah, we mwenyewe mwanangu, si umeona eneo? Yaani ile eneo umeona hapa kuanzia barabarani kule kuna zile bips, sijui bips zile.
Beacon.
Ehe, beacon zile. Ipo pale beacon, ehe, inapita mpaka hivi huku kidogo, eneo la watu huku.
Pale pale.
Ila kuanzia kwenye ile beacon kwenda hivi mpaka kule. Umeona ule mnazi wa kule mwisho ule karibia na mchikichi ule.
Wa mwisho eh. Ah, ule pale ule.
Eh, kuja hivi juu kwenda kule bondeni kwenye ule mwembe ule.
Eh. Ah.
Kuja huku juu. Eh, ndio kiwanja changu hicho.
Ah. Da, kiwanja kipo sehemu nzuri.
Au vipi?
Mimi binafsi nimepapenda sana.
Mm.
Ila tu kwa sababu mimi sio muhusika kununua hapa.
Eh. E, na umeona mimi mwanangu mimi ndo dalali mmoja mwaminifu sana hapa kijijini.
Mm.
Yaani wote wanaokuja kununua viwanja lazima wanione mimi. Kwa hiyo wenye viwanja vyao wananipa viwanja, yaani anakwambia "Ah, hicho kiwanja wewe kisimamie tu, iko chako iko."
Ya.
Unajua zile.
Ah, okay, ya.
Eh. Kwa hiyo na mimi nahakikisha yani naweka ushupavu, yani hiki ni cha kwangu mpaka nikiuze.
Uaminifu. Ah, kabisa. Unajua ukiwa mwaminifu unakuwa hata michongo unapata dili.
Eh, amini mwanangu. Eh. Yeah, of course na mimi sijagi kumharibia mteja hata siku moja mwanangu.
Eh, basi sawa.
Yaani hichi kiwanja chote hiki chote, hii miti yenyewe kama utatoa wewe, kama mengine utaacha wewe tu, sababu ya upepo.
Eh,
Ila minazi hiyo utatoa, itaharibu mabati.
ya kabisa. Basi sawa.
Eh, si unajenga kabisa.
Kwa hiyo huku ni kuna mtu nakuja kumnunulia. Yaani nimepata kuna mchumba fulani nimempata hivi.
Ah. Ah, ah,
Kwa hiyo nipo katika process za kutengeneza maisha endelevu.
ah, ah.
Ushanielewa?
Ah, wala wewe.
Kwa hiyo nilimwahidi nitamnunulia kiwanja na leo nataka nije nimfanyie kama surprise.
Eh. Ah, kama surprise.
Kama surprise ila kabla mimi nishakiona na kwa binafsi yangu mimi nimekipenda.
Ah, bwana eh. Yaani umeona hata shemeji huyo mwenyewe si umesema anakuja?
Eh,
Shemeji huyo mwenyewe akija hapa akikiona hiki ana enjoy. Umeona kama huu hapa.
yeah.
Huu matunda yote yenu haya. Yaani haya matunda yote yenu haya.
Ah,
Yaani wewe ukinunua hapa ndo umenunua. Yaani hamna hata kitu kimoja kitachomuhusu mwenye shamba. Hapa shemeji alafu da mwanangu mi nikupongeze sana.
ah, okay. Yeah.
Nikupongeze. Ni wanaume wachache sana wanaweza kufanya hivi vitu. Hivi vya kumnunulia mpenzi wako sijui kiwanja, kumjengea nyumba.
Mm, yeah.
E, kama una hela nyingi unamnunulia gari, unajua yaani mpenzi asipate tabu.
Sasa
Oa ni wachache sana mwanangu, big up sana.
na mimi ni mmoja kati ya watu ambao
Mm. Ah, unapenda maendeleo ya mwanamke wako.
maendeleo ya mwanamke wangu kama huyu ndio kwanza naanza naye mahusiano.
Safi, safi.
Sawa, ehe.
Ah, umeanza naye ila kakukoleza sasa.
Ya kanikoleza nikaona huyu sasa, huyu inabidi tu niwe na mahusiano naye yaendelevu.
Na endelevu mke na mume na watoto.
Sawa. Ehe, tupate familia, kila kitu kikae sawa.
Safi sana mwanangu. Yaani ujue kijana kama wewe, mimi nitaiga mfano wako.
Ya.
Mimi mwenyewe kijana, naweza kaa nimekuzidi umri kidogo, lakini ndo level hiyo hiyo.
Mm. Wote ni vijana ya kabisa.
Eh, ah hiyo mwanangu hilo da hilo halipingwi. Mimi yaani hongera sana mwanangu.
Na mimi hapa nanunua kwa sababu nimekuamini wewe, sawa, kwa sababu walinipeleka sijui kazi company, sijui wakanipeleka kule kwenye mishokora ile ya juu kule kule, kiukweli sikupapenda, ila hapa ni karibuni na barabara, barabara ipo karibu ya
Mm. Eh, mi dalali mwaminifu. Ah. Ah, kule juu kule napajua. Hii. Barabara hiyo. Hii ndogo, ukitokeza hapo barabara kubwa imeisha.
ya si ndio nje tunavyojua
Sasa baadaye miundombinu huku ikiendelea, wewe upo rodi, unapiga frame zako hapa unapangisha tu.
kabisa kweli kweli. Basi mimi tu ni mcheki mradi aje hapa asogee, ili mradi apapende.
E, we mcheki aje. Mimi nakwambia shemeji anapapenda hapa.
Kama akipapenda tunamaliza leo leo, sawa.
E. Ah ah. Kama hajapapenda hapa, mimi viwanja ninavyo vingi. Yaani kama hajapapenda hapa nakupeleka sehemu nyingine. Eh, mpaka apende.
Ya sawa.
Mpigie bwana.
Halo.
Mm. Na kuhusu nani?
Sogea hapo mbele hapo kuna sheli, ingia njia ya kushoto.
Nini?
Kwenye sheli hapo ingia njia ya kushoto, njoo moja kwa moja nitakuona.
Nani?
Sio mbali sana. Sogea tu. Hapo.
E, mwambie akikata tu sheli anatuona tuko barabarani. Na kuhusu tukishakubaliana sasa mambo ya miandiko nini?
Mwandiko yani akishakuja yeye akishakubali kila kitu sawa.
Eh, eh.
Tampigia simu kama mjumbe au mwenyekiti, tunakuja tunamalizana hapa hapa.
Ah, mwenyekiti yuko mbali, tunaenda.
Tunamalizana hapa hapa.
Ako tu, jina sasa ni mmiliki.
Mmiliki.
Eh.
Mmiliki anabidi awe ndo yule mwanamke ambaye anakuja shemeji yako.
Bwana we.
Nataka nimfanyie yani surprise. Unajua surprise nataka nimfanyie.
Ah, bwana wewe mwanangu je, uje mtu wa tofauti sana.
Eh, na mimi nilikuwa hivyo hivyo kama wewe, ila sasa hivi nimebadilika kwa sababu wanawake sasa hivi kuna vitu wanahitaji.
Bwana we. Yaani ujue da.
Eh.
Yaani ujue unanifanya kwanza yaani natamani hata kulia yani.
Mm.
Huwa ujue vijana wachache sana wanaweza kuwafanyia wapenzi wao vitu kama hivi.
Hamna kabisa kweli. Na mimi mwenyewe pia ni yani
Yaani jina kabisa unaandika la mwanamke.
Nafanya hivi kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa mwanzo nilikuwa hivyo hivyo, sawa, kama wewe unavyoona, ushanielewa.
Ah.
Ila sasa kuna vitu nimejipata na pia kuna vitu nimepitia nikaona da, kumbe wanawake wanahitaji wapewe tu.
Ah, kwa sasa hivi umejipata. Yaani huyu mwanamke asipokuheshimu kuna kitu atakuwa nacho akiamua.
Yeah.
Ila sawa, of course sema kwa huku hii minazi utatoa, miembe hii kuna inaotaga miembe.
Yeah. Eneo ni zuri. Vipi? Karibu bwana.
Asante, mama.
Fresh.
Uko poa?
Kama kawa.
Jamani.
Eneo ndio hili kuanzia pale kwenye beacon ile mpaka kule chini, sawa.
Jamani.
Kwenye mwembe ule mpaka hapa kwenye mnazi ule pale ule ndio beacon ipo.
Ule mnazi huku na beacon ile pale.
Kwa hiyo hili eneo kuanzia hapa kwenda huku kote, sawa, ndio litakuwa mali yako.
Wow. Eneo zuri sana.
Sasa mbona kama hujachangamka, hujafurahia au hujapapenda maeneo haya?
Shem. Nani, njoo ngoja nimuonyeshe vizuri, atapenda.
Sawa sawa.
Atapenda. Wewe unafanya nini? Eh? Yaani mimi najua namwacha mke wangu nyumbani, kumbe wewe ndio unataka kununulia kiwanja hapa. Si ndio maana yake? Kwa unanchiti mimi sijui. Alafu unanchiti parefu. Unanchiti kwenye kiwanja, nyumba mchiza anataka kujenge nyumba. Sasa sikiliza. Hapa fanya kama hatujuani.
Eh?
Fanya kama hatujuani mzee.
Vibaya hivyo.
Wi. Mimi nina hasira hapa moyoni ndakukatafunua sasa hivi. Kubaliana na mimi madamu. Hapa tufanye kama kidogo atapenda huyo.
Haina shida, haina shida, zungumza naye.
Umeona maeneo? Tufanye kama hatujuani. Umeona mwembe ule kule? Ndio mwisho wa kiwanja chako. Kiwanja kikubwa hichi. Sawa. Wewe mke wangu afu umefanya utofauti. Rudi. Nimemwambia ule mwembe unachipua sana. Kwa hiyo kama yeye mtu akutengeneza tengeneza juisi, anapata maembe ya juisi hapa hapa.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo sasa mimi naona
Kwa hiyo baby, umepapenda? Eh?
Ah, sure. Samahani. Ah.
Haujapapenda maeneo haya au maana unaona tu?
Hapana.
sasa ngoja nimuelekeze cha mwisho.
Haina shida.
Umeona nani kule? Wewe nitakukatafunua.
Lakini bibi hapa hamna, sio vizuri bana.
Nitakukatafunua, usiongee chochote. Bana huyu bwana mimi ananichanganya kweli bana rafiki yangu.
Naam.
Naomba ni samahani.
Ah, sipendi uniite Shomi, sawa?
Mimi huyu
Nilikwambia tangu tunatoka kule kwenye gari nilikuelekeza kabisa.
Wewe nani? Umeona hapa labda makaratasi, kilichobaki makaratasi tu.
Mimi baby bwana.
dalali
Anaandika jina lako huyu kwenye kiwanja.
Mimi baby yako.
Elewa basi.
ni mume wangu.
Eh?
Ni mume wangu. Samahani kwa sababu sikukuambia kama mimi naishi na mwanaume.
Karibu.
Huyu ni mume wako wewe?
Karibu.
Bro, unamjua?
Oi. Karibu huyo. Huyo karibu. Sasa mimi naongea na yeye nini, wewe unafanya nini? Eh?
Mbona siwaelewi?
Au kwa heshima. Wewe tumeongea nini? Unafanya nini? Sasa ndio ushamba wenyewe huo.
Oa, mimi siwaelewi. Sasa sikiliza nikwambie. Ushanielewa vizuri? Kuanzia sasa hivi usinitafute. Sawa.
Umesikia? Wewe mwandikie tu makaratasi yake.
Sasa mimi nawekeza kwa ajili yako wewe. Sawa. Najitoa hela milioni 100. Sawa. Kwa nini nisingefanya vitu vyangu vingine?
Umesikia? Umesikia? Hapo wewe tumalize tu. Tumalize wino. Tumalize wino, huyu kakosea.
Wewe si wewe huyu mkeo.
Mi dalali. Mi dalali.
Wewe huyu mmeo.
Huyo mwanamke wako.
Eh? Mmeo. Basi endelea na mmeo wako.
Oa, nani? Mteja? Wewe njoo hapa. Wewe njoo hapa. Wewe unajua mimi nina maisha mabovu sana. Eh? Nakula mkate na maji mimi ujue. Aongoza nyumbani. Tukapike sasa dagaa, tupike na ugali tule, umekosa kiwanja afu twende.